Dawa za kutibu maradhi sugu.
开始吧。
Inaongozwa na mtu mmoja anaitwa Tom au Thomas, lakini kila wanapojaribu ni kwamba wanashindwa. Alafu naisosha kitengo hiki naweza kukuchukua kinakubadilisha, alafu basi ukiibuka hapo unakuwa ni binadamu mwenye nguvu kuliko maelezo. Lakini sasa huyu mwamba na wanasayansi wake kila wakijaribu mambo yanakuwa ni nzito mpaka hatima mwisho mtu anakufa. Unaona eh? Hiyo ni madawa yake. Alichukia sana kwa sababu hili ni jaribio karibia la 106, lakini hakuna mafanikio. Nataka kutengeneza watu ambao ni wa ajabu tena tofauti sana. Sasa tatizo moja ni kwamba yeyote ambaye alikuwa ameshuhudia swala hilo basi lazima afe, kwa sababu mission imefeli. Huyu jamaa atakagi ushahidi. Hata kama ulikuwa ni daktari huko hapo itabidi ufe, alafu aletwe daktari mwingine mpya ambaye hajui. Jamaa hataki kuacha ushahidi wa jambo lolote. Kwa hiyo unapofanya kazi na yeye watakiwa kuwa mwangalifu sana. Basi tunaachana na hapo. Tukakutana na binti mmoja wanamuita Dr. Aksu. Huyu binti leo alikuwa ameitwa na tajiri mmoja ambaye naye ni mmiliki wa famasi moja kubwa, na binti naye ni mmiliki pia, mmiliki famasi kubwa ambayo
久等。
咱们来来回回谈了那么多次，
wanaita Lina Roy Pharmaceutical. Asa bwana alikuwa ametoka kwenye famasi nyingine, alikuwa akipenda kununua formula ya dawa ambazo binti alikuwa amezigundua ambazo wanaziita X1.
好了吗？看看合同吧。哎呀，小林同学，你还是好好看看合同吧。
Huyu bwana alimuomba sana binti kwamba yeye amekuwa mgunduzi wa dawa hiyo maalum. Hiyo dawa semekana kwamba ni dawa maalum inatibu maradhi sugu, lakini bado hitimisho lake halijamalizika wala hatujaona jinsi inavyofanya kazi. Huyu bwana akataka kununua hiyo formula, manake akiwa anatamba kwamba anaweza kumalizia kile kilichokuwa kimebaki. Kwa hiyo binti anatakiwa kuandika kiasi cha fedha ambacho anachokihitaji.
X1 是我倾注全部心血研发的。
Huyu binti anasema kwamba formula hiyo amekuwa akitengenezwa kwa muda mrefu tangu wa kipindi cha mababu zake mpaka kwa sasa hivi ametumia gharama ndefu na nia na madhumuni kwa ajili ya kuwasaidia watu, sio kwa kuiuza. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu.
把林部长给我找来！
Huyu bwana alionekana kwamba akiwa na foka kwa sababu mara kwa mara amekuwa akijaribu, lakini ni kwamba binti amewazidi mahesabu.
我研发 X1 又不是为了赚钱的，
我知道，
Binti anasema kwamba huyu ni tajiri sijui wangapi anakuja kumcheki hivi, ni kipi ambacho hasa wanachokihitaji hapa? Na tangu watu wang'ang'ania kulazimishia mara kwa mara kwamba binti wanaomba ushirikiano mtoto wa kike, ni kwamba binti alikataa kwa sababu aliwahisi kwamba ni tofauti. Ni kweli hiyo formula yake ambao wanaita X1, hiyo ni formula hatari kweli kweli, na binti amekuwa na mafanikio makubwa, lakini zoezi ambalo anasema kwamba lilianza tangu kipindi cha mababu zake na mpaka kwa babake ambaye bado yupo na anafanya naye kazi.
成非常可怕的后果。
Na binti ni mtaalamu sana kutengeneza, kubuni formula tofauti tofauti za kutengeneza madawa maalum.
X One 的和
Huyu ni resistance wake wa karibu, anapenda sana bibi, akamwambia bwana,
我们能不能？
sisi tunafanya kile ambacho tunachokihitaji kukifanya, hatuko kwa ajili ya kufanya biashara.
看看这个合同，我给你们的条件已经很到位了，
Huyu bwana alimfokea babake na mtoto wa kike akiwa anasema kwamba mimi nataka nitoe msaada ili tuweze kuweka shirikisho, tushirikiane.
已经
Lakini huyu bwana alipokuwa amegeuza jicho babake na binti, akawa ameona alama fulani. Huyu babake na mtoto wa kike tu, yeye alikuwaga ni mwanajeshi ambaye naye alikuwa vitani kipindi hiko, naye alikuwa ni dokta maalum ambaye ni baina madaktari waliokuwa wamesaidiwa kipindi kile cha vita, kama unakumbuka.
你们家那个小林那是读书读
Wewe ni mtaalam lakini unachelewa, watu wanakufa kwa maradhi ambayo wanatibika.
想，
Nataka nitoe nguvu, lakini akaambia sasa mimi sihusiki na swala hilo.
其他董事要是不同意，
Unatakiwa ongea na binti yangu vizuri. Mimi nitajaribu kumconvince kama kuna kitu ambacho anaita ushirikiano, tutashirikiana. Akaambia sio hivyo.
只要你
Mnapoteza muda.
办法让他们都同意。
Hata Mungu hapendi.
于老板，
Lakini rafiki yangu angalia, kuna siku ile swala litakuletea tabu.
明白，是为了保护你。
Mimi nataka niongeze nguvu, tushirikiane, tufanye jambo zuri. Hiyo X1 ni muhimu sisi wote. Bwana alikuwa na resistance wake mwanamke fulani hivi, wanatoka. Sasa akimcheki bwana na alama fulani hivi, Akakumbuka moja ya kikosi walichokuwa kikiangamiza kipindi hiko, basi ni kikosi ambacho kilikuwa kinatumia hizo tattoo kipindi hiko, kipindi cha mwanzo.
叶警
Kama ametoa taarifa polisi chap, mwana mambo haya. Baada ya kutoa taarifa tukufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini huyu binti bibie Kshu baada ya kuonekana kwamba ana stress, jamaa alimchukua akafika mahali wanachamba koo.
这么多年我都已经习惯了。
好，只要你喜欢，那都好。
Huyu bwana amekuwa na binti kwa tangu akiwa na wadogo.
交给我还不放心吗？
Akaambia lakini anamuona kama dadake, lakini binti anamheshimu kweli kweli. Na binti alikuwa anasubiri siku moja huyu bwana atamwambia kwamba anampenda.
圆满成功。
Anaambia kwamba ni cheers kwa ajili ya mafanikio yetu na tunaamini kwamba tutafika mbali tangu hapo tulipokuwa tumeanza. Lakini hapo kuna huyu bwana baada naye kuchukuliwa kule upande wa pili ambayo wanamuita Surui,
清场。
alikuja pamoja na binti ambaye nimekuambia kwamba binti ni tajiri, alimpitia pale akamfikisha hapa kwa ajili wapate kutumia. Huyu binti anampenda sana huyu jamaa, anamlazimishia mapenzi ambayo jamaa pia hayapendi.
能不能换个地方吃饭？
Salama ise mjomba. Sasa wakati salama ise mjomba, huyu dada ambaye sasa ni dokta kamkumbuka huyu jamaa, siku moja waligongana airport, nguo yake ikawa imechanika. Jamaa alikuwa na haraka, akamlipa kiasi cha fedha, akaambia basi utaenda kununua nguo nyingine kwa heri na haraka. Lakini kwa ghafla hapo kuna watu walikuwa wamefika hapa. Wao watu hawa walikuwa nia na mazuri.